Shauri labda kwa kimbinu kwa upande wa Simba, Manula kelele zimekuwa nyingi sana mpaka mtangazaji wetu wa siku hii ya leo Hasani akatoa ushauri, anasema kama unamsikiliza Simba wanahitaji golikipa mwingine, ama ilikuwa ni bad day in office tu, haikuwa siku nzuri kwa Manula.
Mimi sidhani kwamba tunapaswa kupeleka lawama moja kwa moja kwa Aishi Salum Manula kwenye aina ya magoli ambayo ameruhusu. Sidhani kwamba direct kuna goli ambalo linamuhusisha yeye moja kwa moja kama defensive blunder. Mimi naamini ni wakati sasa Simba kukaa mwalimu kwenye mazoezi kuwa na session na kuongeza muda kwenye kutumikia mipira iliyokufa, namna wanavyoshambulia na namna ambavyo wanaweza kukaba. Hiyo ni honest situation, kwa sababu sio mara ya kwanza tokea ile Simba ambayo inacheza na ikiwa chini ya Patrick Aussems, hili swala la cross la nini lilikuwa linalalamikiwa. Simba ya Didier Gomes da Rosa ya msimu uliopita, well done, ilifanya kazi nzuri, ikafanya jambo jema, though kwenye mchezo ule wa Kaizer Chiefs ni same situation, cross cross wamefungwa. Magoli ambayo wameruhusu dhidi ya Jwaneng, magoli ambayo wameruhusu leo, goli lile ambalo wameruhusu la pili, the same situation. Sasa inapotokea timu inaruhusu magoli ya namna hii kila siku, mimi sidhani kwamba kuna haja ya kwenda kumnyoshea mchezaji mmoja moja kwa moja kuwa anahusika. Ni kosa ambalo limekuwa likiwafika makocha. Amepita Sven Vandenbroeck, amepita Patrick Aussems, amepita Didier Gomes da Rosa, sasa hivi ni Pablo Franco Martin. Ni shida ambayo imekuwa ikijitokea mara kwa mara. Sasa hii ni system, hii ni mifumo, namna gani ambavyo timu zetu zimekuwa zikiwekeza kwenye kufanya mazoezi makubwa kwenye namna ya kukaba na kushambulia. Kwa mfano, kocha wa sasa hivi wa Manchester United katika moja ya mahojiano yake aliwahi kuulizwa, katika kuhojiwa kwake akasema kwenye football kuna moment tofauti tofauti, lakini miongoni mwa maeneo muhimu kwenye football ni mipira iliyokufa, na akatoa takwimu asilimia 30 ya magoli yanayofungwa yanafungwa kutokana na mipira iliyokufa, mbali na asilimia nyingine kubwa ambayo inafungwa kutokana na mipira ya cross. Sasa tukikaa hapa tujiulize, vilabu vyetu kwenye training session yao walimu wanawekeza muda gani kuweza kutrain mipira iliyokufa na cross? Kwa zaidi ya asilimia 50 magoli yanayofungwa ligi kuu duniani sehemu tofauti tofauti yanatokana na mipira ya cross, yanatokana na mipira iliyokufa. Sasa ukilitoa hii situation ukiipeleka kwenye uwanja wa mazoezi ambapo ndipo tunaiandaa timu, tunaiona inachezaje, inakwendaje, inakaba vipi, vilabu vyetu vinawekeza asilimia ngapi katika muda wa mazoezi ili kuiandaa timu kushambulia na kukaba kwenye mazingira yote mawili ya cross pamoja na mipira iliyokufa? Jibu hata ukienda pengine isifike hata asilimia 20. Sasa kama tumefikia kwenye eneo hilo kwamba asilimia kubwa huwa hatufanyi haya mazoezi yaani mazoezi haya yanakuwa ni mazoezi ya ziada. Mwalimu anaweza kuwa amefanya mazoezi yake kamaliza, haipo kwenye tupige cross hapo, limefungwa goli. Wewe kwa nini hapo umefungwa beki? Fika na mtu, nenda na mtu. We Onyango au sijui nani, yaani tunatengeneza hizo scenario. Sasa kama ukichukulia mipira iliyokufa cross kuwa ni sehemu ya ziada, ndivyo ambavyo inaenda kukuadhibu. Wenzetu sasa hivi of course bado kufika huko, imefikia hatua wanaajiri, yani kuna kozi maalum ambazo mwalimu anaenda darasani, kazi yake yeye ni kutrain mipira iliyokufa. Tunarushaje mipira, mpira unarushwaje, eneo gani tunapaswa kurusha tukiwa katika eneo hili, eneo gani tunapaswa kurusha tukiwa katika eneo hili, tunakaba vipi free kick, tunakaba vipi kona, tunashambulia vipi free kick, tunashambulia vipi kona. Yaani mwalimu ameajiriwa kwa ajili ya kazi hiyo tu, lakini sisi haya ni mazoezi ya ziada, na ndio maana kama atatokea mwalimu Kama itatokea timu ikawekeza muda wake mwingi kwenye aina hiyo ya mipira, namna ya kukaba na kuzuia, ina nafasi kubwa sana ya kwenda kufanya vizuri kwenye ligi, kwa sababu hata hivyo viwanja vyetu vya mikoani pale ukienda Mkwakwani, ukienda kule Biashara Karume, hauwezi kufunga goli kwenye njia ya kawaida. Asilimia kubwa utapata krosi, asilimia kubwa utapata kona, utapata free kick, watu wafunge.
Ndio.
Kwa situation kama hii ukikosa mazingira kama haya, unaweza kujikuta una struggle, na mwisho wa siku ukishakuwa na kocha wa namna hii lazima matokeo utaona. Nitakupa mfano mdogo tu. Chelsea wame chini ya Thomas akiwa alianza kuja kocha chini ya Frank Lampard wa kutrain mipira iliyokufa, namna ya kufunga na kuzuia. Asilimia kubwa ya magoli, zaidi ya asilimia 50 ya magoli yamefungwa na defenders wa Chelsea. Lakini wamefungaje? Wamefunga kupitia mipira iliyokufa. Thiago Silva juzi jana amefunga kwa kona.
Na West Ham.
Antonio Rudiger alifunga na Leicester City kwa kona. Trevor Chalobah alifunga na Juventus kwa kona. Then unaona result kwamba hawa waliwekeza muda wao mwingi kwenye kutrain na kuiandaa timu kwenye mipira namna hii, kwenye kukaba na kushambulia, na ndio maana wanafanya hivi vizuri. Kwa hiyo even kwa vilabu vyetu hii sio swala la kusema tu, ni swala ambalo unatakiwa tujue tunakaba vipi cross, tunakaba vipi kona, then tusichukue tu lawama tukapeleka Manula. Ni mwaka wangapi analaumiwa? Toka Patrick Aussems analaumiwa Manula, cross haendi vizuri.
Watano.
Kwa nini? Utamchukua Manula utamleta let's say David De Gea, bado United itafungwa kwa njia ya cross. So sio swala la approach mtu mmoja, ni swala la kutengeneza mifumo na system ambayo ikija kwenye club mchezaji anafundishwa basics na njia za kuifanya azuie na ashambulie kwenye njia hiyo. Utafunga tu magoli mengi kupitia kwa njia hiyo na utakuwa na timu bora ndani ya uwanja.
Haya.